Yes, ebwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Kiswahili TV? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali, na leo hii tunaweza kumuona Frenki baada ya kutoka kwa Maria. Tunaona anafika nyumbani, anafungua mlango, anakutana na baba yake Profesa. Tunaona Profesa anamwambia Frenki, afadhali nimekuona. Anamwambia ninaomba kesho wewe na Bili tukutane ofisini. Anasema nina mazungumzo na nyie. Lakini tunaona Frenki hamjibu chochote baba yake. Tunaona ya kwamba anaenda chumbani kwake, na pia tunamuona Profesa anatoka. Lakini Bibiana amekaa sebleni, anaona Profesa jinsi anavyoongea na Frenki, na Frenki hamjibu chochote. Tunaona Bibiana anatingisha tu kichwa. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine tunakuja huku tunaona penzi la Ana na Diba linaendelea kuwa zuri zaidi. Tunaona ya kwamba wapo chumbani, tunaona ya kwamba wanalishana matunda, mahaba yanaendelea kuwa mazito kati ya Ana na Diba. Tunamwona Diba anamwambia Ana, anamwambia Ana wangu, yani siku hii ya leo ni kubwa sana kwangu. Anasema maisha ninayoishi leo, anasema yani nilikuwa ni kama ninaota, nilikuwa ninaota kama mfano wa njozi. Anasema lakini leo hii, leo sioti, niko na mpenzi wangu Ana. Anamwambia Ana, nakupenda, nakupenda sana. Tunamwona Ana anaita Diba, Diba naye anasema Ana. Ana anamwambia tumefungua ukurasa mpya. Anasema tumeanza upya. Anamwambia tangu sasa nimefunga kurasa zote za zamani. Anasema na sio kufunga tu. Anasema nimezichana kurasa zote za zamani. Anamwambia na sio kuchana tu. Anamwambia Diba. Anasema nimezichoma moto. Anamwambia na nimekusanya majivu, nimetupa baharini. Ana anamwambia Diba, mapenzi yangu kwako yamenifanya niwe kama mtoto. Anamwambia ninakupenda sana Diba. Anamwambia umenifundisha upendo, umenifundisha kupenda. Anasema umenifundisha kuna kupenda na kupendwa. Anamwambia nashindwa. Anamwambia yani sijui niseme neno gani ambalo litamaanisha ujue nakupenda. Anamwambia nakupenda sana. Tunaona Diba anamwambia Ana nakupenda pia, Ana nakupenda sana. Tunamwona Ana anamshika Diba, anamkisi katika paji la uso. Tunamwona Ana yani ameongea kwa hisia sana mpaka machozi yanamtoka. Lakini pia tunamuona Mary akiwa amelala. Tunamuona Vivian anaingia chumbani kwake, anamwambia da Mary. Yani tunaona Mary anamwambia na usingizi ulikuwa unanichukua. Tunaona Vivian anamwambia yani leo nimechelewa. Anasema nilikuwa natamani nirudi mapema ili nilee kichanga changu. Mary anamwambia wala usijali, ni wasiwasi wako tu. Anamwambia yenyewe kashajilalia, amelala mapema. Tunaona kwamba Vivian anasema ya jamani, mimi nampenda Frenki, yani nampenda sana. Anasema yani katoto sio kalizi. Anasema yani sio msumbufu kabisa. Tunaona Mary anamwambia ni kweli, ninachomshukuru Mungu Frenki sio msumbufu. Anamwambia hebu kwanza tuachane na habari ya Frenki. Anamwambia kuna kitu nataka tuzungumze na wewe ndugu yangu. Vivian anamwambia vipi ndugu yangu, kwema? Mary anamwambia yani ukiona nataka kuzungumza na wewe jua sio kwema. Anamwambia kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Tunaona Vivian anakaa anasema okay, niambie dadangu. Na pia tunakuja huku kwa Ana, tunaona kwamba Diba ametoka kidogo, amemwacha Ana mwenyewe kitandani. Tunamuona Ana anachukua simu anampigia Lavu. Tunaona ya kwamba Lavu anapokea simu, Ana anasema BFF.
Anamwambia hebu fikiria nini? Anamwambia dada yako nachanganyikiwa. Anamwambia dada yako nahisi napata uchizi. Anamwambia unajua nini? Anamwambia love, sikiliza basi. Anamwambia relax, nataka nikupe uhondo. Anamwambia yani story ni ndefu, nisije nikabambwa. Anamwambia unajua nini? Ametoka kidogo. Amesema ametoka, amesema anaenda hapo chini, ila ameniambia nijiandae tuondoke. Anamwambia lakini yani sijisikii kuondoka kabisa. Anamwambia love, yani natamani tu niendelee kukaa naye. Anamwambia yani dada yako nimeingia mazima. Anasema yani nimeingia mazima, nimedidimia. Anamwambia yani nimeingia kichwa, miguu, mwili mzima. Anamwambia sikiliza, kesho mimi nitakupa mkanda mzima, yani face to face. Anamwambia habari yote nitakupa. Anamwambia ninajua. Anamwambia sikiliza bwana, naogopa bwana nisije nikabambwa. Anamwambia kesho tutaongea vizuri. Anamwambia usijali kuhusu hilo. Anamwambia kesho tutaonana, kesho nitakwambia vizuri. Anamwambia bye. Tunaona kwamba Ana anafurahi, anamaliza kuongea na Love. Anamwambia kesho atampa mkanda mzima. Tunakuja huku kwa Mary na Vivian. Tunaona Mary anamwambia Vivian, anamwambia yani hili jina la Frank linaumiza sana moyo wangu, sijui nianze vipi kukuelezea. Tunaona Vivian anamwambia kwani kuna shida gani dada Mary? Anasema mbona Michael amesema hilo jina Frank kapata hili jina kutoka kwa babu yake mzaa mama. Anamwambia ni ndiyo, ni kweli. Anamwambia ni kweli hili jina amerisi kutoka kwa babu yake huko. Anasema na hili jina, anasema kwamba huyo babu alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika. Tunaona Vivian anasema sasa kama ni hivyo tatizo liko wapi? Anasema hamna shida. Tunaona Mary anamwambia shida ipo, shida ipo kabisa. Anamwambia yani haya majina ya kurisirisi bwana, mtu unaweza ukarisi tabia yake, ukarisi magonjwa yake. Anasema sasa sioni hayo ni mambo ya kizamani hayo. Tunaona Vivian anacheka. Anamwambia yani dadangu mimi nilijua kuna kitu cha maana kikubwa, kumbe ni hivyo tu. Anamwambia acha uoga wako bwana. Tunaona Mary anamwambia yani we hujui tu, unacheka tu. Anamwambia lakini kuna muda natamani ungejua ukweli. Anasema lakini kuna wakati natamani nikwambie ukweli. Anamwambia lakini naona muda bado. Anamwambia na pia ninapotamani kukueleza ukweli lakini ninaona moyo wangu unasita. Vivian anamwambia Dameri, ina maana kuna kubwa kuliko hili unalotaka kuniambia. Anamwambia mimi sijakuelewa Dameri, kuna kitu unataka kuniambia. Anamwambia dada Mary, hebu niambie. Tunamwona Mary anasema mdogo wangu sina cha kusema. Anamwambia yani ninaomba tu niombee mimi dada yako. Anamwambia hebu naomba tu wewe nenda kanitayarishie chakula, haya mambo tuachane nayo. Tunaona Vivian anamwambia well, anamwambia mimi sitaki ubaki na kitu moyoni. Anamwambia kama kuna kitu unataka kusema ninaomba tu uniambie, maana ukikaa na kitu moyoni utakuja utajiumiza bure. Anamwambia kitoe tu moyoni, maisha mengine yaendelee. Tunaona Mary anamwambia nitasema, anamwambia kuna kitu nitasema, wala usijali, ili tuweze kushauriana. Tunaona Vivian anamwambia anyway, anamwambia usijali dadangu, si unajua mimi nakupenda sana. Anamwambia ninakupenda sana wewe na Frank. Anasema sawa, ngoja niende nikakuandalie chakula. Tunaona Vivian anatoka, anamwacha Mary peke yake. Inaonyesha kwamba Mary kuna kitu anataka amwambie Vivian kuhusu ukweli juu ya Frank, hilo jina la Frank, lakini moyo una sita. Lakini pia vile vile tunakuja huku kwa Diba na Ana, tunaona tayari wameshavaa nguo. Tunaona Diba anamwambia Ana kwamba yani nilikuwa sitamani hata tuondoke. Anamwambia lakini inabidi tu. Anamwambia tamaa yangu ilikuwa wewe ulale kwenye kifua changu usiku kucha. Anamwambia lakini inabidi tu tuondoke.
Lakini pia tunakuja huku tunamuona Frenki anaingia chumbani kwa Billy. Tunaona ya kwamba ameshikilia epo, tunaona anaingia chumbani kwa Billy. Anaingia na furaha, lakini tunaona ya kwamba anamkuta Billy amekunja sura, yani Billy amechukia vibaya mno na anamtizama vibaya. Lakini tunaona ya kwamba Frenki anashangaa, mbona Billy kama hajachangamka, nini shida, mbona kachukia? E bwana, usikose kufuatilia yatakayoendelea ndani ya Jua Kali kwenye Kiswahili TV. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Tukutane tena next time.